Utaanza kufanya
Tueleze kuhusiana na hija mwaka 2024 kwa upande wako, labda umeionaje na umefikiaje katika kwenda ibada kutekeleza?
Ya kwanza mimi binafsi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeenda salama na nimerudi salama. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nahisi nimetimiza moja ya nguzo za Kiislamu ambayo inaniwajibikia kwa kila mwenye uwezo kuenda. Kwa hivyo hili la mwanzo nashukuru kuwa nimeweza kutimiza nguzo za Kiislamu. Lakini la pili nimeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na hali ya hewa ambayo ilikuwepo kule. Hali ya hewa kidogo ilikuwa sio rafiki sana ukilinganisha na hapa ambapo tumetoka. Hali ya hewa nyi wenyewe nafikiri mmesikia, kuna watu walikuwa wanaanguka tu njiani zaidi ya nyuzi joto 51. Kiukweli hata mimi nasikia nasema kifua kinaniuma na mafua, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, only vitu kama hivyo vidogo vidogo. Lakini hii ni jambo kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu ametutaka kwa kila mwenye uwezo basi kuweza kuhudhuria Maka na kufanya yale matendo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuhama Maka akaenda Madina. Kwa hivyo vile viashiria vyote ambavyo vinapatikana pale, basi unaweza ukaviona na ukafanya yale matendo ambayo yeye ameyafanya, na ndivyo Mwenyezi Mungu ambavyo ametuamrisha kama Waislamu.
Labda unawaambia nini vijana ambao, labda unawaambia nini Waislamu hasa vijana katika kutekeleza ibada hii?
Jambo la mwanzo, Muislamu yoyote kwenda Maka ni nguzo. Kwa hivyo lazima ana wajibu wa kwenda, hii sio khiari. Lakini uzuri wake Mwenyezi Mungu amesema ni man istataa ilaihi sabila, kwa mwenye uwezo. Kwa hivyo atakayekuwa na uwezo amewajibikiwa kufanya hii hija, lakini atakayekuwa hana uwezo basi amwombe Mwenyezi Mungu na awaunge wale ambao mkono ambao wameenda kule kwa kufunga zile siku 10 za mfungo tatu pamoja na zile sunna nyingine ambazo zinajumuisha ni kuwa ambayo kama umelifanya lile jambo. Kwa hiyo kwa kila Muislamu ni wajibu. Na vijana, ningependa tu niwaambie wenzangu ambao vijana wenzangu ambao uwezo wanao, tuna lugha huwa tunasema mimi sijaitwa, lakini kiukweli hakuna kuitwa, na raha ya hija ukaifanya ukiwa na nguvu zako. Usipokuwa na nguvu kidogo utapata tabu, na tabu ambayo imekuwepo, umeona kama sasa hivi kila tukienda tunaenda kwenye joto kali sana. Kwa hivyo moja ya hali na mazingira ambayo yanakufanya uwe kwenye hali hiyo, sababu kuna sehemu lazima mlale chini kama hivi, haijalishi wewe nani, umetoka wapi, una wadhifa gani, nyote mnakuwa pamoja. Na ndio maana unapofika pahali unakuta watu wote wanavaa ihramu, yani sote tunavaa nguo nyeupe juu na chini kuonesha watu wote ni sawa. Na ndio maana mpaka tukishamaliza kutufu, basi tena baadaye ndio ndipo tunaruhusika kuvaa nguo zetu kama za kawaida. Kwa hivyo vijana wote, mimi ningependa niwaambie muda wa kwenda ni huu ambao bado mtu una nguvu zako. Unapokwenda hija una zaidi ya miaka 60 kidogo ni matatizo, sababu kuna sehemu hakuna usafiri, ni lazima utembee kwa miguu zaidi ya kilomita 5 na nyingine kilomita 7. Lazima unatoka sehemu moja, unatoka Mina unaenda Hajirat kupiga mawe, ukitoka hapo lazima uende mpaka kwenye Alkaaba kwa mguu wako zaidi ya kilomita 7-8. Una miaka 60 itakuwaje? Si rahisi. Kwa hivyo ni wakati huu kwenda kwa kila kijana ambaye mwenye uwezo, basi ni uzuri kufanya ibada ya hija wakati ukiwa na nguvu zako kamili.
Sawa, kumaliza mwisho kabisa, wana jimbo lako unawaambia nini?
Jimbo langu la Chumbuni niliwamisi zaidi ya siku 22 ambazo sipo, lakini nimerudi na inshallah, kwa sababu ya uchovu na hali yangu nilivyo, nikipumzika tu siku 2-3, basi tutaendelea pale ambako tuliishia.
Asanteni sana, asanteni sana.
Amnipe tena ile namba yule.
Ameri. Sasa.
Haya.